Naitwa Dr. Marcos Albani, napatikana Morogoro. Mimi ni mchambuzi na mfuatiliaji wa mambo ya siasa, demokrasia na maendeleo katika ukanda huu wa Afrika wa Maziwa Makuu. Ule mkataba wa mwanzo tuliuzungumzia sana sisi wachambuzi, na maanisha kwa sababu tuliweza kuupata, tukausoma, tukauelewa na kuona changamoto na faida zake. Lakini kwa sasa tunaongelea jambo ambalo haliko wazi, na kwa sababu haliko wazi inakuwa vigumu kwetu kusema kama jambo hili ni zuri au hapana. Na hivyo ninafikiri hata vyama vya siasa vinashindwa kusema kwamba jambo hili ni zuri au hapana, kwa sababu hawajaliona, hawajalisoma, hawajalishika mikononi mwao, na kwa sababu hiyo inakuwa ni ngumu kusema ni namna gani tuenende. Mkataba wowote wenye maslahi ya wananchi, mkataba wenye maslahi na umma, ni vyema ukawekwa wazi. Na kuna vifungu vya kisheria, ile sheria inaitwa Public Partnership Act inatakiwa, inalazimisha mikataba inayohusu rasilimali za nchi iwekwe wazi, ili sio tu wananchi wapate kuipitia, lakini kwa kupitia bunge lao, wawakilishi wao katika bunge waweze kuiridhia kama ndivyo inavyostahili, kwamba kila baada ya kipindi fulani kinachotambulika mkataba ufanyiwe tathmini kujua kama una manufaa au hapana, na wapi panaweza kurekebishwa ili mambo yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo katika hilo serikali imefanya jambo zuri sana, lakini pia imefanya jambo zuri kuweka ukomo wa mkataba kwamba ni miaka 30, kwamba baada ya muda huo watu watatathmini upya kujua kama kuna faida ya kile kinachofanyika au vinginevyo na nini kifanyike. Lakini zaidi nimesikia hata mgawanyo wa mapato umewekwa wazi, jambo ambalo ninadhani ni zuri zaidi. Kusema kweli, vifungu hivi vilivyowekwa wazi na serikali vingi vinaonyesha uamko mpya wa namna serikali ilivyosikiliza maoni ya watu na kuzingatia maslahi ya umma. Sasa kwa kuwa kuna vifungu ambavyo havijawekwa wazi, tunashindwa kusema moja kwa moja kwa ujumla wake kama mkataba huu ni mzuri au sio mzuri kwa umma. Sio.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.